Mambo vipi? Leo nimeamua kutembelea kijiwe kimoja cha bodaboda ambacho kipo maeneo ya Chiko ili kuweza kujua changamoto ambazo wanapitia wana kijiwe hiki cha Chiko. Hapo mambo vipi? Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Badi Mstela.
Unazungumzia vipi swala zima la changamoto zako katika kazi yako ya bodaboda?
Changamoto hali ngumu sana, mafuta yamepanda bei, shida sana. Kwa hiyo tunaomba tupunguze mafuta yani.
Sawa, vipi mwamko upo kwa abiria kwenye swala kama hilo hapo ambapo mafuta yamepanda? Je, abiria wana mwamko wote?
Yaani abiria wana shida kinoma. Yaani wanapoambiwa mafuta yamepanda bei, wao bado wanataka ile ile nauli buku.
Pamoja sana.
Fresh.
Hapa yupo blaza mwingine ambaye kwa majina unaitwa nani kaka?
Kaka, kwa jina naitwa Hatibu Haji.
Sawa, vipi unazungumzia vipi changamoto katika kazi yako ya bodaboda?
Katika changamoto ya kazi ya bodaboda ni changamoto kubwa sana, ni haswa katika swala la mafuta. Mafuta ni bei sana, alafu isitoshe hata abiria wetu wale bei zao ni zile zile za mwanzo, ni kwamba sisi tunakula hasara kutokana na mafuta bado yamepanda bei na abiria wameshindwa kupandisha bei ambayo tunahitaji sisi.
Kwa hiyo rai yako kwa serikali?
Sisi tunaomba msaada kwamba kidogo tupunguzie at least kidogo, kwamba ni changamoto kwamba bei tunayotaka sisi abiria hawana ile hela, washushe mafuta kidogo, ndio ombi letu sisi.
Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh, nakwaje?
Swali, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Beka Ansi hapa.
Sawa, vipi katika kazi yako ya bodaboda unapitia changamoto gani haswa?
Changamoto ninayopitia ndio ile ile mjomba. Masuala nauli, abiria na mimi mwenyewe tofauti na tofautiana kidogo. Mimi nataka 2000, nataka jelo buku. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo. Na mafuta ndio yanazidi kupanda badala ya kupungua.
Kwa huku kwenu sasa hivi mafuta bei gani haswa yamesimama?
Tumetoka kwenye 4400, 4100 mpaka sasa hivi 4400.
Poa poa poa. Hapa yupo kaka mwingine ambaye tunamaliza naye. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Sawa, kwa majina unaitwa nani hasa?
Kwa majina anaitwa Yusuf Hamza, natokea Malimbani.
Ndio. Sawa, je, vipi changamoto gani ambazo unapitia katika kazi yako ya bodaboda?
Changamoto kubwa ni mafuta yamepanda bei sana, na isitoshe abiria wetu tukiwaambia bei ambayo sisi tunahitaji kwamba tuwapakie, wanakuwa wanaita mgomo.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inatuia changamoto kubwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia nguvu yake tupe kampani kwa hapo kwa mafuta yapungue kidogo bei ili tuende sawa na raia.
sawa, ombi lako limesikika. Ndugu watazamaji, ni kiripoti katika kijiwe hiki cha Chiko kilichopo Kilindoni. Mimi ni mtangazaji wako wa CTTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya CCTV. Asanteni sana.